Wewe utachukua utaratibu gani?
Utaratibu sio wa mimi kuchukua.
Utafanyaje?
Wao watachukua uamuzi gani?
Ndio.
Katiba yetu inasema hivi: mwanachama aliyefukuzwa chama anaweza kurudi kwenye chama endapo tu ngazi ya chama ya juu zaidi ya ile iliyomfukuza itamruhusu. Sawa sawa. Hawa wamefukuzwa na baraza kuu. Tuliwafukuza kwenye kamati kuu, tukaenda kwenye baraza kuu, baraza kuu likawafukuza. Chombo pekee chenye mamlaka ya kuwarudishia wanachama ni mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo wakija kwangu taambia samahani, utaratibu unasema muombe baraza kuu, mkutano mkuu wa taifa uwarudishe. Kwa hiyo hilo halipo kwenye mikono yangu kabisa.
Sawa.
Na nataka niweke wazi. Mimi nataka kwa jinsi tu ambavyo nilivyo na kwa taaluma yangu, nataka tufuate aina fulani, tufanye kazi kwa aina fulani, tufanye kazi kwa mujibu wa maelekezo ya sheria tulizojitungia wenyewe. Katiba inasemaje? Kwa akija nitaambia asanteni kwa kuja kuniona mkutano mkuu.
Mnarudi kwenye utaratibu. Haya.
Ila wewe binafsi uko tayari kuwapokea, huna shida nao?
Nina shida nao sana. Watu ambao walikuwaje, waliendaje bungeni?
Ipi tena?
Hawajawahi kusema hizo fomu za kugombea, nani aliyewapa, nani aliyesaini, aliyezisaini, nani wa chama aliyezisaini? Kwa sababu katibu mkuu Mnyika hakuwahi kusaini hizo fomu, na sheria inasema lazima zisainiwe na katibu mkuu. Hizo za kwao zilisainiwa na nani? Huyo aliyekuwa gerezani, ilikuwaje akatoka gerezani akaenda kuapa kuwa mbunge? Nani aliyemfuata gerezani kumpa habari njema hizi?
Sawa.
Kwa hiyo kama wanakuja waje wafungue siri za mioyo yao.
Waje na maelezo ya kutosha.
Wanataka suluhu na chama, waje wakiwa na mioyo mieupe, na tuichunguze ni mieupe kweli.
Sawa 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 sawa.
Wasije tu kwa sababu uchaguzi umekaribia wanataka waendelee kuwa wabunge.
Ndio. Sawa sawa Lissu. Na okay, kwa sababu amegusia wabunge 19, umekuwa ukieleza mara nyingi kuhusiana na wabunge, na hata wakati uliopita tulizungumza, ulieleza hicho hicho ulichosema leo. Umesema tamaa yako ni kuona ubunge wa viti maalum kwa wabunge wanaotoka Chadema uwe ni miaka 5 tu.
Ndio. Ndio.
Iwapo mkutano mkuu ukawasamehe, ukawarejesha tena kwenye chama wakina HalimaMdee, watakuwa tena kwenye mchakato wa viti maalum ama itahesabika kwamba walishamaliza muda wao wa viti maalum, sasa wanapaswa kwenda kugombea ubunge wa majimbo?
Ndio. Kwanza hilo linahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni za chama. La kwanza. Haiwezi ikatoka tu uamuzi wa mwenyekiti kwamba ambao wameshakuwa wabunge hawafai tena. Lazima tutengeneze utaratibu wa chama wa kikatiba kwamba ukipata fursa ya kutumikia chama kama mbunge wa viti maalum, ujue unatumikia hiyo fursa ni ya miaka 5, ukapate uzoefu na uwezo miaka hiyo 5. Kama bado una hamu ya kuendelea kuwa mbunge majimboni, ili wenzako nao wafanye nini? Wapate nani? Wapate fursa hizo.
Fursa hiyo. Na majimboni hakutakuwa na ukomo.
Sasa Majimboni unaenda kupambana huko.
Kwa hiyo ndani ya chama pia hamtasema sasa kuna ukomo ndani ya ndio.
Hizi za nani? Hizi
Viti maalum.
za viti maalum,
Viti maalum.
Hivi unavipiganiwa na watu wote wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Ni zawadi in a way. Unanifahamu? Sasa kama tunakupa zawadi, huwezi ukasema kwamba lazima mniongezee. Huwezi ukajiamulia zawadi iwe ya aina gani.
Sawa sawa.
Tunataka hizi zawadi hizi ziwafikie wanawake wengi zaidi.
Lakini ni mchakato ndani ya chama.
Lazima uwe mchakato.
Ni mchakato, sio kwamba mtu anashinda au anapata nafasi hiyo kwa upendeleo.
Ndio, ni mchakato, ndio. Of course kuna mambo mengi sana kwa michakato, sio?
Sasa kama ni mchakato, si ana haki ya kushinda, na kama ameshinda anapata tu nafasi
Hapana, ukifanya hivyo, kwa sababu mtu anayetoka bungeni anakuwa na advantage kubwa kuliko wengine wote ambao hawakuwa bungeni. Anakuja ya kushinda tena, ya kushinda hiyo michakato ya ndani ya chama.
kushinda tena.
Unaona? Anakuja na bumu la milioni 200 na ushee. Wewe umetoka ulikotoka, unafanya kazi nani Bongo FM, mshahara wako sitaki hata kuujua, lakini najua ni mdogo.
Bongo FM.
Unapambanaje na mtu anayekuja ametoka bungeni ana mtaji wa milioni 272?
Sawa sawa Lissu.
Kwa hiyo kwa lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na fairness. It's all about fairness. Na kusambaza nini?
Asante sana Lissu.
Kusambaza neema kwa watu wengi zaidi. Kwa nini haya nani tunatengeneza kadaraja fulani, klasi ya watu ambao wao ni wa kuneemeka na jasho la sisi wote?
Sawa sawa.
Haiwezekani.
Asante sana Lissu.
Angalau hiyo sio Chadema anayotaka kuiongoza. Kwa tuta introduce a system ambayo itakuwa fair kwa watu wote.
Asante sana Lissu. Utaratibu huo.
Sasa
Jamani, maswali ni mengi sana. Naona pia napata ujumbe wa SMS kutoka kwenye nambari yetu. Ninaona YouTube pale kuna maswali pia mengi na maoni, hatuwezi kumaliza yote, lakini nitayachambua mawili matatu kadri tunavyozidi kuzungumza.
kwa uchache itakuwa vizuri.
Kwenye hili la Chadema nimeona hata mtu hapa ameuliza hili la wabunge 19, kuna ambaye amekupigia simu au kukutumia ujumbe kukupongeza?
Kukupa hongera.
Hapana, sijaona na nitashangaa nikiona.
Labda sababu na jumbe nyingi, inawezekana ukipitia simu taratibu.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Umeona.
Lakini umeelewa, nitashangaa.
Nimesema nitashangaa nikiona.
Sawa sawa.
Yeah.